Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, ni wakati mwingine wa soga la mitandaoni. Katika kipindi hiki tunakuletea mambo mbalimbali yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii na kupata nafasi ya kujadiliwa kwa kiasi kikubwa, iwe masuala ya uchumi, siasa, utamaduni, kijamii na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa safari hii katika mitandao ya kijamii tumeona picha ya mfanyabiashara maarufu sana nchini Tanzania, Said Salim Bakhresa, ambayo ilikuwa imechapishwa kwenye mitandao ya kijamii akiwa katika shughuli za mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Bakhresa alienda kutoa pole na alienda kuhudhuria msiba kama ilivyo ada ya wanadamu kuzikana, kutembeleana pale panapokuwa na uhitaji. Sasa picha yake ilizua gumzo katika mitandao ya kijamii huku watu wengi wakisema ndio mara yao ya kwanza kumuona mzee huyu. Na kuletea mjadala ulivyokuwa katika mitandao ya kijamii, usikie maoni ya watu, mawazo ya watu na watu wanavyoelezea namna wengine walivyokuwa na shauku kwamba wamemuona kwa mara ya kwanza, na wengine wakimsifu kwamba ni mtu mkimya, mtulivu, ingawa ni mtu mwenye pesa zake za kutosha. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwa kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tutazame comments ama maoni ya watumiaji mitandao ya kijamii kuhusu mada hii. Kutoka kwenye mtandao wa Instagram, Official Fae yeye aliandika, tunaoiona sura ya huyu mwamba kwa mara ya kwanza tujuane, akaambatanisha na emoji za kicheko. Mkombozi yeye akasema, kama ni mara yako ya kwanza kumwona mzee Bakhresa, gonga like. Hayo ni baadhi ya maoni katika mtandao wa Instagram. Twende sasa YouTube. Na Michael Mwasenga anaandika, ndo leo kwa mara ya kwanza namuona. Na kuna mwenzie akajibu, anaitwa Mapapa J, akasema hatuchekani, akimaanisha kwamba na yeye anamuona kwa mara ya kwanza. Mchangiaji mwingine anasema ni ngumu kumiliki pesa kama Bakhresa na kuishi bila kujulikana kama Bakhresa. Monica anasema huyu mzee haonekani mara kwa mara kama kaka kuona, Allah ampe umri zaidi inshallah, akamwombea dua, tunasema amin. MG Partner anasema huyo mzee mi namjua, ashawahi kuninunulia kahawa Bunju. Anaandika MG Panther. Na Patrick Kitambo anasema kuna siku na mimi nitapigwa picha kama hii nikiwa mzee tajiri zaidi duniani. Inshallah, all the best. Ilin Paine anaandika kumbe Bakhresa ndo huyu, da! Mi nilijua ni mtu mwingine kabisa. Kweli mzee anajielewa, hana kiki. Akajibiwa kwamba huyu ni mzee bwana, atafananaje na vijana kama kina Mudi? Akaweka na emoji za kicheko. Mawazo Selemani anasema nimekulia maeneo ya Keko Magurumbasi, wakati nikiwa na miaka 6 nilikuwa nikinunua ice cream na aliyekuwa akinihudumia alikuwa ni huyu Bakhresa hapo Kariakoo. Nimeshamuona zaidi ya mara 10 na kuna siku alikuja kushusha meli yake ya kwanza kabisa bandarini nikiwa kibarua nilimuona pia. Kwa kifupi, tuliokuwa maeneo jirani na Kariakoo, Bakhresa si mgeni machoni mwetu. Amekuwa adimu kuanzia miaka ya 90, anasema Mawazo Selemani. Na Ilpaine yeye akaongezea akisema kweli kabisa huyu baba ni mstaarabu na hana mambo mengi, sio kama Malis yeye anaandika akisema nadra kumuona. Shavi anaandika hata hivyo sijaamini kama ni yeye, yani haamini kama ni yeye. Toka nizaliwe nina miaka 32 sijawahi kumuona, na kama ni yeye huyu angeonekana kwenye msiba wa Maalim Seif. Akajibiwa na Zainab akisema alikuwepo kwenye msiba na alikuja mpaka Pemba. Haya ni baadhi tu ya maoni ya wachangiaji kwenye mitandao ya kijamii ambapo story ama picha ya mzee Bakhresa ilipata umaarufu sana, ilipata komenti nyingi na ilizua gumzo mitandaoni, na mazungumzo yalikuwa mengi kwamba baadhi ya watu hawamjui bilionia wao, hawamjui mfanyabiashara huyu maarufu sana mwenye makampuni na bidhaa mbalimbali ambazo zinagusa maisha ya Watanzania ya kila siku. Wanaona jina lakini mwenyewe hawamjui. Kwa hiyo ni hayo tu kutoka mitandao ya kijamii kwa siku ya leo. Tuonane tena wakati mwingine. Kwa heri.